Karibuni tena, hapa ni NK Computer Training, au tupo hapa kwa lengo la kufundisha wewe masomo ya kompyuta na ufanye na tukufanye uwe more than a professional. Tulikuwa tumesizi kidogo kwa muda, lakini bado tunaendelea. Masomo ya kompyuta hayajaisha na yanaendelea na hatutayamaliza leo, labda technology ya IT information ikate. NK for Computer Training, sisi lengo letu wewe more than a professional. Leo tunasoma nini? Leo tutasoma namna gani unataka kuingia kwenye mtaa fulani au kuingia sehemu fulani au kutembelea sehemu yoyote duniani aliyokuwepo kwenye kompyuta yako au hata kwenye simu, no problem, ila kwenye kompyuta unapata mandhari mazuri zaidi. Ndio nini? Wakati unafuatilia habari za rocket ilivyokuja hapa, Mchina akafanya vurugu vurugu zake huko karibu rocket, maji mali linaangukia huko, linaangukia kule, linaangukia huko, linaangukia kule, kila mtu kalibeba, limefanya kila mtu sasa halali, unaambiwa analifuatilia limeenda wapi, linatokea wapi, linakuja wapi. Ni kutapatapa tu wanadamu, kwa sababu wenyewe wanasema lile dude speed ambayo ilikuwa likienda, kwa sababu inafika mpaka 28,000 sijui kilomita huko kwa saa moja. Lile lilikuwa likitoka yule muda kusema jamani, lile hauna, limekuzoa. Yani maana yake ni kama risasi tu, ukiliona ujue umepona. Lakini watu walikuwa wanalifuatilia, walali, hawaamki, hawafanyi hivi, wanafanyaje? Wanafuatilia ile rocket. Tukalifuatilia mpaka likaangukia huko sijui Maldives, huko katika visiwa vya Maldives. Sasa leo tuangalie tumepata faida gani kwenye ile rocket. Tumepata faida kwanza, tuliona watu wanaenda live wanafuatilia ile rocket inavyoenda, huu wanaliona. Siku ile watu walikuwa hawajui, wanapoangalia movies za mtu anafuatilia kitu hawaelewi ndio nini. Sasa siku hiyo watu walielewa kwa sababu tulikuwa tunafuatilia pamoja, hata sisi tulienda hewani. Watanzania walikuwa wanalala tu kwa sababu ilikuwa alipo kwao, yule mwanadamu akijua yuko mbali na hatari anajifanya kama haelewi kinachoendelea. Lakini Waarabu, Waingereza, Wafaransa, sijui kina nani walikuwa macho huko juu kwa sababu ilikuwa linapita kule kwao, linapita. Kwa hiyo muda wote wanataka waliangalia linaenda wapi, linaisha. Ghafla channel yetu ilichange ikawa ya Kiingereza muda huo huo, ikawa ya Kiarabu muda huo huo. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tunafuata nani anataka nini. Wanasema vita ya panzi kunguru anachekelea. Si watu wa YouTube ikitokea balaa lote huko wanachekelea watu wa YouTube kwa sababu wanajua wataleta view, watapata vitu kibao katika channel zao. Njoo tuanze somo letu. Tulikuwa tunaingia mtaa, ndani ya mtaa, muda mwingine unaingia ndani ya majengo, mwingine anatuuliza inakuwaje? Ha? Njoo tuangalie namna gani unaweza ukafika sehemu ambapo mtu yupo au ukatembelea mji wote pasina hata kufika, ukapunguza gharama, ukauona mji wenyewe kama ni mzuri ukaenda, kama sio mzuri ukaacha. Tunafanyaje? Hapa tutatumia vitu viwili. Tutatumia kitu kinaitwa Google Maps na ndio yote itaishia hapo, ila tutakuja kupata msaada na kitu kinaitwa Street View. Tunaweza tukakuonyesha pia kuna kitu kingine kinaitwa Earth Camera au Earth Cam, ikimaanisha ni Earth Camera. Ndio nini? Ni live camera ambayo inaonyesha mitaa, watu wanatembea, wanafanya hivi ukihitaji. Sio lazima, si tuangalie kwanza hizi. Google Map. Kwa hapa nitaandika Google Map. Ni rahisi tu, fungua browser, andika Google, alafu andika Maps au Maps. Utajua mwenyewe unasomaje, mimi hainihusu. Hii hapa ya mwanzo kabisa ndio inahitaji sisi pap. Hii ndio inahitaji sisi. Kingine ni nini? Kuna kitu kingine kinaitwa Street View. Street View. Hizi ndio vitu ambavyo mimi nilikuwa navitumia. Kuna Google Street View hii hapa. Bonyeza pap. Hapo uko full kabisa kumfuatilia mtu yuko wapi mpaka unampata, au kufuatilia mitaa ya watu mpaka unaipata kupitia hivi vitu. Acha niandike tena Street View, kaniletea mzunguko wa mistaki. Hapa nitaka hii, kwa hiyo nitaipita, nitaipiga chini hapa, hifadhi ile jina, maana mimi sipo hapa kusomea watu majina. Wewe angalia hapo limeandikwaje, utaandika hivyo hivyo. Ukikosea usiniulize mbona sijapata sijui nini. Okay, tunaanza sasa kutembelea mitaa. Hapa hii picha na hapa zinabadilika badilika kutokana na kuwekea sehemu ambazo watu wametembelea sana au sehemu ambazo zinavutia au wao wenyewe tu wanapendekeza, wanasema shuffle randomly, yani pasina sheria yote. Okay. Hapa inakuwaje? Andika unapotaka kwenda. Kwa mfano mimi nitaandika Tanzania. Tukienda tu sehemu yoyote mtu mwingine aelewe. Hata tuende Kariakoo watu wengi wataelewa. Mimi nimekuja nimeandika Kariakoo hii hapa, sijaandika pale kwa sababu nilikuwa nimeandika kabla. Kwa utaandika Kariakoo Tanzania, kitakuja utabonyeza search, ita search hii hapa, utabonyeza tu itafunguka hapa. Kuna muonekano aina mbili. Kuna muonekano wa njia ya map Kuna muonekano kupitia map, yani ramani, na kuna muonekano kupitia satellite, na kuna muonekano kupitia satellite. Kivipi? Bonyeza hapa, hii ni satellite. Inaonyeshea kwa mfumo wa satellite ambapo majengo ni kila nikizidi kushuka inaonyeshea majengo. Hata nyumba kwenu hapo utaiona kama iko maeneo haya utaiona. Umeona? Andika unapotaka. Kwa hiyo ndio sehemu kuu ambayo sisi leo tutatembelea kama mfano. Kwa sisi tumekuja hapa. Kuna mtaa Kongo, umeona? Nataka niingie ndani ya mitaa, nafanyaje? Ndio hapo, bonyeza hii sehemu pap, mwambie bwana nionyeshe Street View pap. Atakuonyesha mitaa. Uzuri wa satellite inakuruhusu kuangalia kwa mfumo wa 3D, yani muonekano wa pembe. Umeona? Imelala hii. Kwa unaiona, umeona? Hii posta, maeneo ya posta, Kariakoo hapa, sisi tulikuja hapa kwenye walipokea alama nyekundu, ndio sehemu husika ambayo unakusudia. Hizi sehemu mbalimbali unaweza ukaingia sehemu yote. Shimo la sijui shimo la udongo, si sehemu zote ziko hapo. Natumiaje hii? Ipo hivi. Sehemu ambazo unaona blue imeungana, hii mitaa inakuruhusu kutembea hii mitaa. Yaani kwa mfano umeona mtaa huu, huu ni mtaa Kongo, na hii sehemu ambayo ina kidoa kimoja inamaanisha ni sehemu tu moja imepigwa picha, imenani. Kwa hiyo inawezekana ikawa ndani au nje. Yaani kwa mfano mimi nikibonyeza hapa pap, utakuta akatuingiza ndani. Umeona? Kwa nini ipo ndani? Ndio faida ya somo la leo pia. Tunakufundisha namna gani hizi picha kwanza zimewekwaje huko. Na wewe ukitaka kuweka unafanya nini hizi picha. Okay. Pia inakusaidia kuweka vitu vya kibiashara, maana yake huyu ni mtu mwenye biashara, kaweka vitu vyake hapa vya biashara humu ndani. Pamoja kwa kuna mwingine labda yeye mfanyakazi hapa kaweka. Kwa hiyo unaweza kuweka pia biashara yako, kama ni fundi simu, kama sijui kitu gani, kama muuza nini. Kusanya picha zako za eneo la biashara ziweke hapo ili wateja wako wakiingia huko waweze kutafuta, wanaweza kukutembelea pia. Wakiwekea mshahara leo inamaanisha unaruhusiwa kutoka nje. Umeona? Kwa hiyo hapa naruhusiwa kutembea, yani kutoka sehemu niliyopo kuelekea sehemu nyingine ya wima, kutoka nje au kuzunguka ndani ya sehemu husika. Sasa tupo hapa, tutatoka tena hapa. Turudi kwenye sehemu ambayo tulikuwepo. Mfano mimi nataka niingie sasa kwenye mtaa wa Kongo. Ukiona kidoti kama hiki huwezi kutembea sana. Ukitaka kutembea sana, tumia hii blue ambayo imeungana, maana inamaanisha hii yote ni sehemu ambazo zimeunganishwa, unaweza ukazitembelea. Kwa hiyo bonyeza pap. Bonyeza. Huu ni mtaa wa Kongo, umeona? Kwa vile blue ilikuwa ni kubwa, maana yake inaniruhusu kutembea nikaenda huko, nikarudi, nikafanya chochote kinachokihitaji. Umeona? Watu wa Dar es Salaam nadhani mpaka hapa washaelewa ninachoongea ni kweli, hapa tupo Tanzania au tuko wapi. Kwa hiyo inaweza kukusaidia kutembelea sehemu kabla haujafika. Tumefanya tu kama mfano. Tutoke hapa sasa, mimi sitaki tutembelee huko. Twende Ufaransa. Wewe unasikia kuna mlisi sijui dude gani ile na sijui hivyo sijui hivyo si kitu gani. Mimi nitaandika hapa Paris. Na niliandika kabisa hapa Paris kwa sababu nataka tutembelee. Angalia hapa, si tupo Paris. Paris nimeandika Paris. Paris. Sijui nimeandika lugha gani sasa. Nitaandika Paris. Nataka Paris Ufaransa. Paris Ufaransa, France. Niko Paris hapa. Kuna map na kuna Paris yenyewe hapa. Shuka chini. Nazidi kuingia katika mji wa Paris. Shuka tena. Hapa nimeingia katika mfumo wa satellite, maana naweza nikaona maeneo mbalimbali kupitia hapa. Sisi hapa tupo Paris, Ufaransa. Tutafute ule wanaita nini ule mlima wao, sijui wa Eiffel, sijui wa Eiffel, wanaita Eiffel Tower. Eiffel Tower. Kiingereza, kama ni Mwingereza utajua. Sio Mwingereza waachie wenyewe, sio tatizo. Kikuu wewe tunatafuta ule mnara. Kwa utajua mwenyewe ni mnara Paris, mnara wapi. Mimi nimerudi nyuma ili niuone mnara kwa sababu kwa ndani hapa sio ni kitu. Umeona? Yuko vyao hivi hapa hivi, umeona sijui pale nini sijui. Tuje hapa. Huu hapo. Mnara wetu hapo. Ngua. Huwa sio. Mimi nitabonyeza. Ukibonyeza maana yake unawekea nukta, nataka nije hapo ili asije akakutoa toa ukapoteza. Mnara huu hapo. Uvute. Angalia kila anapozidi kuvuta hapo. Wap. Nishaufika, umeona? Hapa nipo juu ya mnara. Umeona huko? Huko ni juu. Huko ni juu. Sasa nataka nione chini kuna nini. Njoo hapo mwambie bwana Street View.
Mbie Street View, atakuwekea sehemu za kupita. Umeona, atakuwekea vinuta vitu kibao hapo. Kwa hapa anakuruhusu sasa hivi kuja kutazama mnara, ukashuka chini ukatazama sehemu unazohitaji. Kwa mfano, sitaingia, tabonyeza hapa. Hivi vinukta maana yake ndo anakupeleka sehemu hivyo. Vinukta maana yake ni mkusanyiko wa picha sehemu husika, anakuwekea mandhari ya sehemu husika. Na akikuwekea alama ya muunganiko wa blue inamaanisha hii ni mtaa ambao unaweza kutembea. Unajua wenzetu wameendelea muda mrefu, kwa wameingiza vitu vyao haraka katika upande wa Google Maps, sababu inasaidia pia kwenye utalii. Maana mtalii anaangalia sehemu ya kwenda kabla hajaenda sehemu, ili sio tena afika kule aelewe hata kinachoendelea, maana anakutana na huyu anampeleka huyu, anakutana na huyu anampeleka huyu, mpaka akiambiwa bwana sehemu yenyewe Kilimanjaro hapa sipo, wewe umeshuka Dar es Salaam, ila yenyewe kashamaliza. Kwa kumbe alikuwa hajui ramani ipoje ya nchi, kaingia anavyojua mwenyewe. Sasa pesa imeisha, alikuwa anataka aende Kilimanjaro, pesa yenyewe kamalizia huko Yomboleli huko. Sasa sijui alifuata nini, anajua mwenyewe. Tuje huku kwa mimi nitafungua hapa, nataka niangalie chini kuna nini kwenye mlima. Njoo hapo, bonyeza kinuta chochote katika hivi vitakupeleka chini, ambapo tunakiona kipo kinakaribiana na chini hivi nukta. Mfano hapo hapo, subirie, umeona katupeleka chini. Umeona, huu ndio mlima huu, ndio dude lao hiyo wanaita Eiffel. Wazungu, naona kizungu wameita kwa wazungu, unajua wazungu ndio wameingiza mambo yao, kwa wameweka lugha yao, wanaita kwa lugha yao Eiffel Tower. Huu ni mlima wa Ufaransa. Hautaki kuona mandhari haya usiku, toka kuna mandhari aina mbalimbali hapa. Unaweza ukaja hapo ukatazama mandhari ya mchana. Umeona hizi ni sehemu zingine hizi, dude lao ili hapa, ile sehemu ambayo imeshikashika. Umeona kwa juu. Okay. Naweza nikaona sehemu kabla sijaifungua. Yes, weka mouse mfano hapa pap, weka mouse. Umeona kusomea. Kwa unaona kumbe chini hapa. Kwa ukibonyeza atakupeleka pale ambapo umepaona. Umeona? Kwa kumbe mnara umechukua sehemu kubwa, umeona? Mwingine ataniambia mbona watu wengine wameingia chini ya ardhi au vipi? Ah. Hizi picha zinapigwa na mtu wa kawaida kama tulivyosema, pia tutajua namna gani hizi picha hapa zimewekwa ili wewe uweke sehemu husika, sehemu ambayo unahitaji kuiweka iweke, iwe ni kijijini, ni wapi unaruhusiwa kuweka. Na nikiingia mtaani, maana yake atanitoa hapa, tutaelekea wapi? Tutakuwa sasa tunapita mtaani. Katika upande wa hii tower hajaweka njia ya kuzunguka zunguka, wamewekea pembeni, wamewekea tu vinukta vinukta. Wamekataa mtu azunguke, wameweka sababu hii mara nyingi hii wanakusudia mitaa, yani sehemu ambazo ndio kutembea. Kwa hiyo hizi sehemu ambazo sio mitaa hawajaweka. Lakini hapa kuna barabara inaweza ikapita, ila hawajaweka kutokana na siasa. Kila sehemu kuna siasa zake au kuna sheria zake na mambo yake. Kwa maana bwana tusiweke hiyo, mtu sija kautazama mlima wote akaona bora kumbe Ufaransa yenyewe sitaki tena kwenda. Nishaiona yote. Kwa hiyo umeona eh? Tumemaliza hiyo. Kwa unafanya hivyo. Okay, picha mimi naikaje? Kwa mfano nimekuja hapa nimeona kuna picha ipo, labda kuna sehemu mimi naijua hapa, labda nimekuja hapa narudisha nyuma eh? Kwa mfano hii sehemu sio ni mtaa wote uliowekwa hapa, lakini hii sehemu mimi naijua. Kwa mfano yani tunatoa mfano hii sehemu hii. Umeona? Hakuna sehemu ya kushikia. Hii si ndude gani? Kaya umeweka huko ameweka. Mimi nataka niweke hapa hapa hapa. Na mimi niko hapa nimetembelea niko hapa, nataka niweke picha hapa. Ili mtu baadaye akija hawezi kufika hapa. Nafanyaje? Kwenye sehemu husika uliopo angalia huku chini. Shuka chini. Shuka chini. Angalia, so niko hapa, mimi nashuka chini. Chini ya hizi picha hizi ambazo wamekuwekea hizi, anakuambia add a folder. Weka picha. Kwa hiyo ukibonyeza hapa atakufungulia kompyuta yako, utachukua picha unayokusudia utaiweka. Kikawaida maana yake muda huo unakuwa tayari wewe upo kwenye nini? Una account ya Google na una account umesajili. Ili hata kama kuna mabadiliko yote wanakupa taarifa kuhusu mabadiliko. Sehemu mbalimbali unaweza kuongeza kama unavyohitaji mwenyewe, na hii inakusaidia kutembea kwenye mtaa wote unaohitaji. Nikibonyeza hapa kwa mfano, nataka nitembelee maeneo haya, bonyeza, atakufungulia hayo maeneo, utatembea. Kwa hiyo hapa sasa tuko wapi? Tuko Ufaransa. Natembeaje? Utaangalia mwenyewe nataka kwenda wapi. Hiki si kitu gani hiki imeandikwa sijui Cité de l'Archi, wanajua wenyewe. Mimi nasoma, mimi nakusomea tu. Kwenda kusoma kazi, kusoma kila mtu atajua. Sijui plus di kitu gani, sijui anajua wenyewe. Di kitu gani? Maana yake nao kwa Kifaransa. Lugha ya kawaida. Mimi nitakuja hapa, kwa hapa natembea, naweza nikaja bwana nataka niwavute hawa Tembea, umeona iko hapo, unatembea popote ambapo unapohitaji. Somo ndio hapo, hamna kitu kigumu chochote ambacho kimetumika. Sasa hii Street View inafanya kazi gani? Mwingine ananiambia mbona mimi sijaelewa Street View uliotuletea hapo inafanya kazi gani? Okay. Mimi nikuletee nini? Kwa mfano nitaandika hapa Kilimanjaro Mount. Nataka Mount Kilimanjaro au tuende hata Kilimanjaro. Hii ni kama ile, ila hii wameongeza zaidi baadhi ya vitu, unakuwa unaona wazi zaidi. Kuna baadhi ya picha muziki special zimeletwa, hata muonekano wake unakuwa ni rahisi. National Park ya Kilimanjaro, iko wapi Kilimanjaro? Hii hapa. Hii hapa. Hapa National Park. Tushuke ya Kilimanjaro yenyewe hapa. Kilimanjaro yenyewe hapa. Umeona kuandikia. Kwa hapo ukishuka huku hamna haja kuweka Street View. Hii ni sehemu kwa ajili ya kuona mitaa na vitu mbalimbali. Kwa hiyo hii unabonyeza, tunaona alama plus iliyokuja. Bonyeza sehemu yote utakayobonyeza atakuletea. Kwa mfano hapa nataka nifike kwenye hii point ya Gilmans, bonyeza pap. Kwa wale watembeaji wanaopanda mlima wanapanda we, kuna kipindi wanafika wanasimama hapo, wana stop. Unaona hapo? Kwa hiyo sehemu ina jina maalum. Unaona? Na yenyewe pia wanakuruhusu nini? Huku wanakuruhusu kuitazama ramani yao hapa. Ramani huku unaiona, kwa maana kuna uwezo wa kuchagua eneo kupitia hapa. Kwa mimi sasa hivi niko hapa. Naweza nikaja hapa, hapa ndo mlima wenyewe, nikabonyeza, nikafika juu ya nini? Hapa mimi sasa hivi nipo kwenye kilele sasa. Nipo kwenye mlima. Hapa si niko sehemu gani? Maana mlima wenyewe huu mimi hata sijautembelea, nimeutembelea hapa hapa kwenye Google. Acha twende tutafute mwisho kabisa. Kwa mfano mimi nitakuja hapa, tuko juu kabisa hapa. Unaona? Hiyo sehemu ya lava volcano ikitoka inatokea hapo. Umeona tuko juu kabisa ya mlima wa Kilimanjaro. Kwa hiyo sijaenda, naweza nikavijua pia vituo vyote ambavyo vinapitiwa kabla mtu hajafika kwa juu kabisa kwenye mlima. Umeona kuna Crater Camp, kuna camp ya hapa inaitwa Crater. Kwa nikibonyeza hapa ataniletea kwenye hiyo camp ya Crater ambapo watu wanaenda we. Baadaye wanafanyaje? Wana stop kidogo. Sehemu zote ambazo unaona hivi vidude wameweka inamaanisha ni sehemu ya kustop. Kwa maana umeona? Mimi sijawahi kufika kwa lakini tayari nishajua kumbe kule juu kuna vilima vilima wameweka, kuna vituo vituo wameweka, kwa sababu mlima ni mkubwa, sio mlima sio cha mtoto. Mlima hasa ule ushibe. Sio unatoka huko na janja zako. Unatoka kupigwa na upepo huko. Anza kuleta balaa, oh Tanzania wamenikusudia. Kula ushibe, nenda katembelee mlima wa Kilimanjaro. Ni mlima wa kimataifa. Somo letu limeishia hapa. Una swali lolote? Comment huko chini. Unadhani tumesahau nini? Kwa kuingiza si data za nini duka si nini, ndio tunaingiza hivyo. Unapoingiza picha sehemu fulani, ndio unaingiza pia na data zinazohusiana na hiyo sehemu husika. Unaambia tu bwana, hii sehemu naijua na hapa ni sehemu inaitwa fulani na nataka nifanye kitu fulani. Kwa mfano, mimi nyumbani kwangu Mohoro Rufiji, hapa amekuwekea dunia mzima hapa. Usije ukapata naambia Mohoro Rufiji umo ipo umo. Usipo, kila kitu kipo. Mimi nitaandika Mohoro Tanzania. Mohoro Pwani Tanzania. Umeona hii? Hii ni Mohoro hii. Na hapa mimi natumia satellite. Acha nitumie huku hii ili nikuonyeshe kitu gani ambacho nimetaka kuedit au na kipo kwenye mail kuedit. So lazima kuniangalia mimi mpaka namaliza. Nakuonyesha tu mfano mpaka hapo ushaelewa. Kama hujaelewa endelea kuangalia mfano mimi ninachokifanya. Kwa hapa naandika hapa Mohoro Tanzania. Tanzania. Wanaijua wenyewe, ukiweka tu hapo ni wataijua Tanzania Mohoro, unaijua nikusudia nini. Unaona hii ni Mohoro Tanzania. Na hapa naangalia kwa mfumo wa satellite. Nitashuka hapa. Kaandika Mororo ndo nini? Mimi nimesema Mohoro. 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 Umeona hii? Mabasi yao hawa ya kwenda Mohoro na hapa ni Moro. Na ramani yake ndio hiyo hiyo kijiji cha Mohoro. Hapa kijijini kwangu hapa. Kwetu mimi nimetokea. Angalia kwa mfano, mimi naijua hizi sehemu zote naziona. Huu ni mto. Umeona huu? Katika mpindo huu nyumba yetu sipo maeneo haya. Katika hii sehemu ya miti miti no iko maeneo haya. Hapo kwenye miti. Kwa hiyo kuna mti wa mwanzo, mti wa pili. Maeneo haya kuna nyumba yetu kijijini. Huku kuna kitu gani nimetaka mimi kieditiwe? Angalia hapa maandika kuna Mohoro Health nini Health Center. Hii inaonekana ni duka la dawa.
Sio kituo kama hospitali, kwa sababu hospitali mpaka mimi nakuja huku nimeiacha hospitali ipo huku ambao wanaita kwa baka. Umeona hii ndio hospitali. Kwa hiyo nikataka niwaambie bwana, hii ni hospitali ya Muhoro. Ningefanya mabadiliko upande gani? Upande huu. Sema unapotaka kubadilisha sehemu fulani, mfano hii sehemu hii haijulikani, hapa ipo kwenye ramani, haisomi, hamna kitu chochote. Wameandika tu Muhoro Health Center, lakini hapa hawajaandika kama hii ni hospitali, wakati ndio hospitali yenyewe. Unapotaka kubadilisha sehemu kama hii, njia rahisi ya kubadilisha unatakiwa kufanyaje? Hii hospitali na haya pia maeneo yetu vile vile hapa pia kwetu. Sasa hapa na save vipi hapa? Nafanyaje? Umeona nyumba yote kama tulivyosema, nyumba zako pia utaziona. Umeona hii nyumba ya kakangu iko hapa. Ili nibadilishe kiwepesi nikubalie, natakiwa hii picha hii, yani hii sehemu wakati naibadilisha niwe eneo husika, ili waniamini kuwa huyu bwana ni muhusika wa eneo husika. Baadaye baada ya kuchangia au baada ya kutoa maelezo, utakuja hapa utaambia contributions ni nini, watakuonyeshea kama kuna sehemu ambazo uliongeza mabadiliko, watakwambia kama kuna mabadiliko gani yameongezewa. Angalia kwa mfano mimi nimeweka hiyo, ananiambia not applied, mpaka hivi sasa bado hamna kichofanyaje kilichopitishwa kuhusiana na hii sehemu ambayo ni hospitali ya Muhoro, na niliweka kila kitu hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nimeongeza hospitali ya Muhoro wakati ramani yangu inaonekana mimi niko Cairo. Sasa vipi yani kutoka Cairo mpaka Muhoro Rufiji kujia hospitali ya Muhoro, mbona vitu hivyo haviwezekani? Yani wao wenyewe wanachukulia hivyo. Na chingine kinachochelewesha nini? Kuna mtu anaitwa reviewer ambaye anakuwa anafanya kazi au guider, anafanya kazi ya kupitisha baadhi ya mapendekezo kuhusiana na maeneo. Kwa maana huyu mtu kama ataona pendekezo langu akaliona liko sahihi atalipitisha, na kama hajaliona sasa kupitia mtu kikawaida wanatumia kompyuta wanachukua muda mrefu. Kwa njia nyepesi kusitisha mambo hayo, usikue mlolongo mrefu kuingiza sehemu ambayo unaijua na una uhakika hapa ni sehemu fulani anataka kuingiza, ni kiasi cha kufanyaje? Nenda 3D nafanya hivi, umeona hivyo 3D imelala, ndio maana 3D. Huu ni mtu wa Rufiji wa maujui. Kwa umeme wako sasa hivi unatengenezwa huu, umeona umeme wa sijui Bwana Nyerere unatengenezwa hapa. Kwa ukikaa, yani mfano mimi kama ningelikuwa hapa nikatuma hii picha bwana, hapa niko sehemu fulani, ingekuwa rahisi. Asanteni. NK for Computer Training, tupo hapa, wewe uwe more than a professional.